Bado alikuwa na mkataba na klabu yake Al Hilal, na Al Hilal of course ligi imesimama Sudan, lakini wamechukua wachezaji wao wote wanapeleka Misri, wanafanya mazoezi huko, wakitegemea kwamba siku moja hali itakuwa shwari pale Sudan, alafu ligi itaresume. Sasa ikawa ni kazi ngumu kidogo kumchomoa, kumng'oa, lakini hatimaye nguvu ya fedha imeweza kumtoa Fabrice Ngoma na yuko unyamani hivi sasa.
Na kituo kinachofuata ni kipi, Ahmed Ally?
Swali zuri. Kituo kinachofuata
Ah ah.
usajili unaokuja wa mwisho, huo ndio balaa zaidi sasa. Yaani huo ni usajili ambao kuna watu watapata kwikwi, kuna watu watapata vidonda vya tumbo, kuna watu watazibuka masikio, kuna watu hawatakuwa na raha ya kuishi Tanzania, kuna watu watapata wakati mgumu kweli kweli. Mwamba huyu anakuja, mwamba huyu anawasili muda si mrefu. Yaani kabla hatujaipindua wiki hii tutawaambia. Jonas Maziku, nikuhakikishie tu, wewe unapenda michezo, basi kuanzia wiki ijayo utaanza kuipenda Simba, kwa sababu mtu ambaye tutamleta, alafu watu wanamjua,
Ndio. Nafahamu. Acha bwana. Aliwahi kucheza Tanzania pia eh?
sijui, lakini amewahi kuchezea timu kubwa namba 1 barani Afrika.
Ah.
Nikuhakikishie tu Jonas Maziku, huo utambulisho unaokuja ndio hatari zaidi.
Ndio. Na
Na huyu mchezaji watu wanamjua, ana profile. Unajua Simba hatuchukui wachezaji ambao unalazimika kuanza kumwelezea huyu Gift sijui Gigi, huyu sijui nani, sijui Zembwela, sijui Max, sijui nini. Yaani tunachukua wachezaji wenye profile kubwa, wenye heshima kubwa Afrika hii. Yaani Afrika nzima inawajua. Mchezaji ambaye amecheza mpaka Club World Cup,